Naam, ndugu mtazamaji wa HVC TV, karibu katika kipindi chako cha Yaliyojiri Kanisani. Ni kipindi kizuri sana kinachotoka moja kwa moja toka katika kanisa letu la House of Victory Church chini ya mtumishi na mchungaji kiongozi ambaye ni Pastor Emmanuel Myamba. Lakini leo baba yetu wa kiroho ametufundisha neno zuri sana, neno tamu sana, tumependa na tumeshiba vya rohoni. Neno amefundisha kwa habari ya nafasi, nafasi katika ulimwengu wa roho. Lakini nisingependa kuwa mzungumzaji peke yangu, ningependa nikajumuike na baadhi ya watu, nikazungumze na watu wa mahali hapa na waumini wa mahali hapa kwa kile walichoweza kuelewa kwa habari ya nafasi. Karibu naungana nami Samuel Uzila. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama salama. Nafasi ni nini?
Nafasi ni kitu ambacho unapewa na Mungu. Kwa mfano kama nafasi ya utoaji, ukitoa inaweka nafasi katika ulimwengu wa roho.
Na sisi kama sisi waumini ambao tumeitwa na Kristo, watumishi wa Mungu, tutawezaje kusimama kwenye nafasi zetu?
Tutasimama ambapo pale utatoa, na ukishatoa Mungu anakupatia nafasi katika ulimwengu wa roho, na pia kuomba, unazidi kuomba, unaombea nafasi yako.
Lakini pia tumesisitizwa kwa habari ya kusimama, kwa maana kwamba tujishughulishe na baadhi ya shughuli ama baadhi ya kazi zinazoendelea kanisani, kuwa na nafasi mojawapo. Lakini sisi tutawezaje kusimama kwenye nafasi wakati ndo bado kwa baadhi ya waumini ambao ndo bado wamejiunga na kanisa, ambao hawajasimama vizuri na Kristo, lakini wameokoka, au utawezaje kuwasaidia?
Kwa hao ni kuzidi tu kufundishwa, kulishwa neno la Mungu waweze kuliishi, ndo wanaweza kupata nafasi.
Amina, ubarikiwe sana. Mama, shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Mama, kuna hasara gani katika kuipoteza nafasi uliopewa ama nafasi uliyokuwa nayo?
Unapopoteza nafasi uliyokuwa nayo katika ulimwengu wa roho, unakaribisha uharibifu kutoka kwa shetani, kwa sababu nafasi ni kitu muhimu sana katika pande zote mbili, katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa giza. Kwa hiyo hata shetani ambaye kwa upande wa ulimwengu wa giza anaitafuta nafasi ambayo unayo wewe kwenye upande wa ulimwengu wa roho.
Kwa nini vita vingi sana vinaanzia rohoni afu ndo baadaye vinakuja kujidhihirisha mwilini?
Vita vingi vinaanzia rohoni kwa sababu kila lililo jema linatoka rohoni, na kila ambalo Mungu aliliweka kusudi ndani yetu sisi aliweka roho ambayo ndiyo ambayo inatakiwa kumtii yeye na ndiyo ambayo anazungumza nayo. Kwa hiyo ndio maana vita vingi vinaanzia rohoni na vinapiganiwa rohoni.
Lakini pia ukiangalia baba yetu wa kiroho ametufundisha kwamba nafasi ikiondoka ama ukipoteza nafasi, moja kwa moja kinara kinakuwa kimeondolewa. Utajikuta vitu vingi sana unapoteza. Kwa nini kinara kiondolewe wakati unapopoteza nafasi?
Unapopoteza nafasi, ina maana kwamba umeiacha ile nafasi uliyokuwa nayo, umeshindwa kuitetea katika ulimwengu wa roho. Ina maana umejitenga na Mungu, umeshika njia zako mwenyewe, kwa maana umeipoteza hiyo nafasi, ndio maana kinara kinaondolewa. Kwa hiyo kama Mkristo au kama mwamini unatakiwa kusimama katika kuitetea nafasi yako ili kuendelea kukivaa kile kinara kisiondolewe.
Amina mama, ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Watu Mwenda Mseke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvihainisha ambavyo vikipotea katika ulimwengu wa roho, mwilini pia kuna vitu vinapotea? Unaweza kuniainishia baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvipoteza katika ulimwengu wa mwili?
Okay. Na hiyo naweza nikajibu kwa mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilipoteza nafasi katika ulimwengu wa roho na vikaleta madhara kwenye kimwili, yani kwenye maisha yangu mimi binafsi. Kwa nilivyojitenga mbali na Mungu, ile nafasi katika ulimwengu wa roho ikapotea. Ilivyopotea ikaja ikareact kwenye maisha yangu ya kimwili, ambayo nimeona kuna vitu vingi sana vimetokea, alafu nimepata majaribu mengi. Namshukuru Mungu kwa somo la leo ambalo limenirudisha katika nafasi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema nimeanza upya na nimeitambua nafasi yangu katika ulimwengu wa kiroho, na imani hata kwenye mambo ya kimwili kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu nafasi yangu imerudi.
Umejipangaje sasa kwa ajili ya maisha mapya na kupambana na maisha ama kupambana na nafasi mpya ambayo umeipata? Umejiandaje? Umejipangaje?
Nimejiandaa kuwa karibu na Mungu, kumpenda Mungu sana, kupenda ibada, kutoa sadaka kwa sababu pia kuna nguvu katika utoaji, Kutoa mafungu ya 10, hivyo kuwa na imani nikiwa karibu na Mungu na mengine yote yatanijilia tena.
Ni vitu gani ambavyo umewahi kushuhudia umevipoteza katika ulimwengu wa roho na baadaye vikaja vikajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili?
Ukipoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho ni vitu vingi sana ambavyo unavipoteza. Kwa mfano, unaweza ukapoteza amani, pia unaweza ukapoteza kibali mbele za Mungu, na pia unaweza ukapoteza hata baraka pia unapopoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
Na umetumia nguvu nyingi kiasi gani mpaka umeweza kuvirejesha?
Kwa kweli ni nguvu nyingi sana inatakiwa itumike katika kuvirejesha vitu ambavyo umepoteza katika nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Ni nguvu sana, labda ujitahidi katika kuomba na pia kumtafuta Mungu, kujitenga ili kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Hapo ndipo unapoweza labda kuvirejesha hivyo vitu ambavyo umepoteza hapo awali.
Lakini pia ukiangalia na ukisoma maandiko vizuri katika kile kitabu cha Isaya 54 ukianza na mstari wa kwanza na kuendelea, unajikuta kwamba Daudi ameongea vitu vingi sana akizungumzia habari ya kuomba msamaha, kumuomba Mungu msamaha, lakini pia akasisitiza kwamba usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Ilikuwa ina maana gani? Kwa nini alikuwa anamsisitiza Mungu asimuondolee Roho wake Mtakatifu?
Kwa sababu mtu ambaye unaishi katika roho unatakiwa sana, tunategemea sana Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Kwa usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi kwa lolote, na ndio maana alikuwa anasisitiza sana kwamba Mungu asimuondolee Roho wake Mtakatifu, ili kwamba akiondoa Roho Mtakatifu hataweza kufanya chochote mbele za Mungu.
Ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Martha Andalusia.
Watu wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia nguvu nyingi sana katika kuirejesha nafasi. Basi ningependa sana ili liwe somo kwako na ujifunze jinsi gani ya kuweza kuutunza mjiza wako na kujisimamia kwenye nafasi yako. Shalom brother.
Shalom.
Nini maana ya kinara kuondolewa pale unapopoteza nafasi, kwamba kinara kinaondolewa, nini maana yake?
Ni pale mtu anapopoteza nafasi au kutokuweza kujua nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Nadhani ukishapoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho, unaweza kuondolewa kinara chako.
Kwamba pale ulipokuwa unaondolewa, na kuna hasara gani sana katika kupoteza nafasi?
Hasara zipo nyingi. Kama ulikuwa unabarikiwa, basi baraka zako zinaondolewa. Kama ni magonjwa ulikuwa nayo, magonjwa yanarudi kwa sababu unakuwa umepoteza nafasi yako katika ulimwengu wa roho.
Ukiangalia wanasema kwamba position kwa lugha ya Kiingereza ama nafasi ina umuhimu mkubwa, na kila nafasi ina baraka zake. Lakini pia kwa wale ambao hawajaokoka na hawajakulia kiroho vizuri, hawajawa wakomavu wa kiroho, unawezaje kuwasaidia na wenyewe pia waweze kujua kusimama kwenye nafasi zao?
Kwanza wanatakiwa wajue nafasi zao katika ulimwengu wa roho, maana kuna nafasi ambazo zinaonekana na kuna nafasi ambazo hazionekani, kama kumtolea Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kufanya usafi kanisani, zile ni nafasi ambazo zinazoonekana. Na nafasi ambazo zisizoonekana ni zile za kuomba Mungu, kusoma neno la Mungu kwa sana, zote hizo ni nafasi.
Ubarikiwe sana brother. Nani vile unaitwa?
Malaki David.
Dada Shalom.
Shalom.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Natumaini umebarikiwa sana siku ya leo.
Nimebarikiwa ndio.
Okay, lakini nimekuona umeshika mic hapa. Una nafasi gani hapa kanisani?
Na nafasi ya kumfuata baba nyuma.
Okay, unafuata nyuma unamsaidia.
Namsaidia.
Na umejifunza nini leo? Ningetamani yote katika yote, ningetamani au ungetamani uondoke na kitu gani siku ya leo?
Nimetamani yani naondoka na kuwa na nafasi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu anamthamini sana yule mtu ambaye ana nafasi katika ulimwengu wa roho. Kwa na mimi yani nimetamani yani au naondoka nacho kukaa kwenye nafasi.
Labda ni kwa kumalizia tu, ni faida gani ambayo unaweza ukaipata katika kujisimamia kwenye nafasi yako?
Ukikaa kwenye nafasi vizuri na Mungu, au nafasi yako ambayo wewe unayo ukaitumia vizuri na Mungu, kuna faida nyingi ambayo hata ukienda katika maombi yako Mungu yani anakusikiliza ile kwa wakati ambao unaweza mwingine ambaye hayuko kwenye nafasi yake anaenda kuomba akaonekana kama anapiga kelele, lakini wewe ulikuwa kwenye nafasi ukaomba na Mungu akakusikiliza kwa wakati.
Amen, ubarikiwe sana. Kwa maana kwamba yule mtu anayesimama kwenye nafasi yake vizuri ana nafasi kubwa pia hata katika ulimwengu wa mwili, kwamba akiomba Mungu anamsikiliza kwa wakati. Brother Shalom.
Shalom.
Habari ya uzima?
Safi kabisa, mimi nzuri.
Kila nafasi ulioibeba imebeba pia baraka zake. Ni baraka zipi ambazo wewe umewahi kuziona Mungu amekufanyia katika nafasi ambayo umeisimamia?
Baraka ambazo nimeziona, kwanza mafundisho ambayo nayapata hapa kwa kweli kwa sababu mwanzo unaweza ukawa, mwanzo nilikuwa na hofu sana. Unaona, kipindi sijaokoka mwanzo nilikuwa na hofu, lakini sasa hivi hizo baraka nazozipata hapa na hofu hakuna kabisa, kwa sababu unapokutana na adui, unaona ule hofu unakuwa hauna. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa kwenye nafasi yako hata ile hofu unakuwa hauna. Unaona, unajua kila kitu unapambana nacho kwa sababu upo kwenye nafasi yako.
Biblia inasema kwamba ama baba yetu akiwa amefundisha kwamba ukisimama kwenye nafasi yako unakuwa una kile kitu kinaitwa full package, kwamba baraka zote unakuwa unaambatana na baraka zote unaambatana nazo unaposimama kwenye nafasi yako. Je, ni baraka zipi ambazo zinaweza zikaelezeka katika ulimwengu wa mwili zinazoonekana pale unapokuwa unasimama kwenye nafasi zako, ni kwenye nafasi yako?
Kwa mfano kama mimi mwenyewe nimepata nani, kuna nafasi nimesimamia afu zimekuja baraka, sababu kuna kitu nilikuwa nakizungumza tokea mwanzo na nakijadili tokea mwanzo, nitakifanya hivi, nitakifanya hivi. Lakini sasa ikafikia sehemu mpaka naanza kutaka kukata tamaa, lakini kulingana nipo kwenye nafasi ya kimungu, basi Mungu ameachilia. Sasa hivi nafuga vikuku pale nyumbani na kuku zangu mwenyewe, unaona. Kwa hiyo hizo faida na nyingine, kwa sababu unapokuwa kwenye nafasi na yani vitu vingi unakuwa una wasiwasi kabisa.
Amen. Tunapoambiwa kwamba tujishughulishe na kazi nyingi zinazoendelea kanisani, baadhi ya shughuli kwamba tujumuike, tuwe sehemu ya kanisa, tusaidie watoto, yani kazi nyingi zinazoendelea kanisani. Huoni kama tumepewa muda mwingi sana afu tunaweza tukashindwa kuendeleza mambo yetu mengine ya msingi, vibarua vyetu kazini, mtaani? Huoni kama tutakuwa muda mwingi tutakuwa tupo kanisani?
Hapana, kazi ya Mungu ni kazi yenye nguvu sana. Kwa sababu ukiwa kanisani, ukiwa unatumika, lazima ujipe nafasi kwanza ya kimungu, lazima umpe Mungu nafasi kwanza. Alafu hizo kazi nyingine zitaendelea ukiwa nyumbani.
Nafikiri hata kwa wale watazamaji wamepokea kitu. Mimi pia nimepokea. Ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Willibrod Chakukila.
Willy Brody Chakukila ametupa neno zuri sana, ametupa uchambuzi mzuri sana kwa habari ya kila alichokielewa kulingana na somo la leo la nafasi katika ulimwengu wa roho. Naam, ndugu mtazamaji wa HVC TV, tumelishwa neno zuri sana kama ulivyotoka kuona kwa baadhi ya waumini walivyotoa mitazamo yao, walivyotoa uchambuzi wao kwa kile walichoweza kukielewa. Lakini pia kwa kumalizia tu niseme kwamba baba yetu wa kiroho ametufundisha neno zuri sana la nafasi katika ulimwengu wa roho, na akasisitiza akisema kwamba nafasi katika ulimwengu wa roho ni kitu muhimu sana na kila nafasi ina mtazamo wake. Lakini pia akasema kwamba 90% ya maombi tunayoomba, 90% ya baraka tunazopewa, tunazojibiwa na Mungu zinatokana na nafasi, zinatokana na pale uliposimama. Na kabla ya maombi yote, kabla baraka nyingi, kabla mahitaji, inabidi kwanza ujue kutoka kwenye nafasi, toka kwenye nafasi moja wapo uliopo na uende kwenye nafasi nyingine, ndipo utakapoweza kuziishi na kuzishika baraka zako. Elewa kwamba unapopoteza nafasi katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana kupoteza katika ulimwengu wa mwili. Nafasi ama position imebeba kile kitu kinaitwa katika lugha ya Kiingereza kwamba full package, imebeba attention, imebeba attention kubwa sana, kitu ambacho kinaitwa kama umakini wa kipekee. Vile unavyomuona mzazi akiwa na attention nzuri kwa mtoto mdogo, ndivyo vile ambavyo Mungu pia baba yetu wa mbinguni anakuwa na attention kwa ajili yetu pia. Unapolia kidogo tu anatuma malaika wanakutumikia na wanakusaidia. Barikiwa sana. Lakini pia vitu ni vingi. Baba yetu wa kiroho amesisitiza kwa habari ya vitu vingi sana, na akisema kwamba ukimuita Mungu kwa nafasi atakujibu kwa nafasi. Je, nafasi yako ni ipi? Ubarikiwe sana. Ungana nami katika vipindi vyetu vingine vijavyo vya Yaliyojiri Kanisani. Kumbuka ratiba zetu za ibada ni kama ifuatavyo. Kila siku za Jumapili kuanzia saa 4 kamili mpaka 8 kamili tunakuwa tuna ibada mahali hapa. Lakini pia ibada za katikati ya wiki ni kila Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili. Tutatamani sana, tutapenda sana tukikuona. Karibu sana ndugu mpendwa, na ungana nami katika vipindi vyetu vingine vya Yaliyojiri Kanisani. Mimi ni wako Sami Uzila. Barikiwe sana.